Yuboxtv.
Ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu zetu Waislamu wako katika mfungo, lakini ndugu zetu wasiokuwa Waislamu nao pia wametoka katika kipindi cha Kwaresma. Kipindi hiki ni kipindi muhimu sana ambacho sisi tumeona tutumie nafasi hii ili tuweze kukutana pamoja, tupate iftari ya pamoja, tukiwa na lengo kubwa la kudumisha upendo, umoja pamoja na mshikamano. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru wote ambao mmetenga nafasi na kuweza kuja kujumuika na kuitikia mwaliko wetu.
Nimshukuru sana kwa kazi nzuri anayoifanya mkuu wetu wa wilaya Hassan. Naombeni tumpigie makofi mengi sana mkuu wetu wa wilaya. Umetuonyesha upendo mkubwa, umetuthamini na umewathamini ndugu zetu Waislamu ambao wanaendelea na mfungo, hata kutualika uweze kufuturisha. Lakini kwa jioni hii ndugu zangu, tunapokaa kwa pamoja, namshukuru sana Shehe mkuu wetu wa mkoa kwa kuungana nasi. Tunapokula iftari hii tunakumbuka maneno ya watu wenye hekima. Wanasema mkila pamoja kwa upendo, maisha yenu yanakuwa marefu.
Na nikupongeze mkuu wa wilaya na viongozi wenzako wote wa Ilemela kwa namna ambavyo mmeandaa iftari hii. Tunajua tukisema iftari zaidi inalenga Waislamu waliofunga, lakini katika maandalizi haya mmeunganisha waliokuwa Waislamu na sio kwa Waislamu. Hasa mmezingatia umoja na mshikamano tulionao katika mkoa wetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na kwenye vitabu vya dini sikupita sana kwenye Qur'an, lakini kwenye kitabu cha Biblia kienda Zaburi ya 133 mstari wa kwanza nasema, tazama ilivyo vema ilivyopendeza ndugu kukaa pamoja. Nanyi kwa kweli mmetimiza wajibu wenu. Tunawashukuru pale ambapo mmepatoa. Mwenyezi Mungu awaongezee maradufu.
Mimi nilichotaka kusema baada ya maneno mazuri kusemwa na hasa yaliyotanguliwa kusemwa na Father Kasembo, naomba nimpongeze sana. Na leo namna alivyotokea, kavaa ile kofia na kainunua Dubai, kanifahamisha hivi. Na alipokwenda na Sheikh Twaha wakati wanakuja pale kwenye swala ya magharibi, wakataka kumtanguliza atuswalishe kwa sababu kofia imetubia kweli kweli. Tunakushukuru Father kwa mahusiano mema ambayo tunaendelea kuyajenga kwa wanamwanza na kuondoa hofu zilizokuwepo. Mwanza tulifikia mahala Muislamu akikutana na Mkristo, Mkristo anageuza njia. Nyote mnakumbuka mwaka 2013 wakati wa ugomvi wa makuchinja, watu walichinjana kule Buseresere, hali ikawa mbaya. Lakini leo mimi nakwenda kwa Father Kasembo, Father Kasembo anakuja kwangu.
Naomba nitumie nafasi hii kutoa neno la shukrani kwa mawaidha, lakini pia kwa kuendelea kutupa nguvu na kutukumbusha wote viongozi na tunaowaongoza wajibu wetu kwa nchi yetu. Kwa hiyo familia imeandaa zawadi kwa watoto wale wanaoishi katika vituo vya makao, lakini pia tunao watoto wengine ambao tulifikiri nao tuchangie iftari wakati wanaendelea na mfungo. Hapa nina zawadi za aina mbili ambazo familia yangu imeziandaa. Tuna sukari hii ametuchangia mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo. Baada ya kuona jambo hili akasema, pamoja na nimetoa zawadi kwa mwezi huu, pia Katika hadhara hii ametupatia sukari, ametupatia tambi ambazo naomba nizikabidhi kwa niaba yake. Lakini sisi kama familia tumeandaa daftari kwa watoto, kwa sababu hao watoto wengi wanasoma. Kwa hiyo tulifikiri tuwape daftari. Kwa idadi yao tulialika watoto 90. Wale waratibu au wasimamizi wataenda kugawanya hizi daftari, angalau kila mtoto apate daftari 4 4. Watapata pia na peni, lakini pia tutawakabidhi fedha ambayo wanaweza wakafanya matumizi madogo madogo kwa kadri watakavyojaliwa. Hii ni zawadi ambayo familia yangu iliona iandae kwa ajili ya watoto wenzao.
Yuboxtv.